Mzee Bigi alishikwa msikii.
Juu ya nini sasa?
Story tu ya mtaa.
Eh.
Ah.
Jongori gani?
Hiyo ngori. Hata siwezi waelezea sasa msikii.
Ah.
Nani hii mtaa.
Lakini
Hii mtaa si ndo tunairani sasa.
Yenyewe, si ati nini. Hebu kwanza kaende chini.
Kwanza kachembee kwanza. Au sio?
Alibambwa lini?
Si juzi juzi tu. Sijasikia hiyo riba.
Na alibambiwa wapi?
Hapa juu.
Sasa unanipita unaenda huko na mimi katikati.
Inafaa iende huko katikati.
Na mimi si ndo nilianza na sawa sawa.
Inafaa ianze hivi.
Wazi.
Kalivyo karembo mashallah, katoto kawanga kajani goma, na mwendo wake pole pole na kinyonga.
Oya. Bigi kama.
Wapi?
Hebu imeje. Hebu imeje. Endeni sasa.
Hebu enda toka hapa.
Achana waende. Achana waende. Tajua. Tajua.
Ujinga.
Hebu nione. Hii ni ya mkodi. Hii ni ya mkodi. Ni ya mkodi lakini. Angalia hadi chuma yenyewe ni ujinga.
Ah, bado hii ni ya ufala.
Ah, ni ya ufala lakini itabidi tu imeenda busy.
Hii ni ya mkodi.
Bado itaingia tu busy.
Iwezi sasa hii ni simu wapi?
Mchele itakosa aje kuingia?
Hii itaingia busy, itaingia
Angalia. Ati bizi na mimi ndo
Ama ulete mimi niende nipige busy alafu tajua.
Eh.
nimetokana.
Ah,
Piga simu tunasheka tuko simu moja.
Leta nenda waonyeshe. Leta takuonyesha.
Tulia, mtavunja simu bwana,
Haya.
Awapi?
mtavunja.
Hatuwezi vunja usiku.
Tulia. Hii simu tunaenda kuuza tunagawana chini.
Hebu leta kwanza hii nipige.
Hii simu na ni ujinga lakini.
Hii bado iko tu sawa.
Na kulipa.
It's wiser. Kalivyo karembo mashallah, katoto kawanga kajani goma, na mwendo wake pole pole na kinyonga, sauti yake nyororo ishashangaza. Ndiyo maana nasema kwamba ukimwona mwambie na msaka, kalivyo umbwa kashaniweza. Huyo Sonia ashaniweza, roho yangu ashaniweza. Sonia na ananitosha, mwenzenu mimi ananitosha. Sonia ashaniweza, roho yangu ashaniweza. Sonia na ananitosha, mwenzenu mimi ananitosha.
Purchase your tracks today.
Sonia basi ni wewe tu, ni wewe tu. Sonia basi ni wewe tu, ni wewe tu. Heri wengine.
By the way, rada huko chini. Unajua mimi siku hizi nafanya kazi huku juu hata sijui mambo huko chini tena. Niambieni uko vipi?
Imagine huko chini uko bie, wewe ndio umepotea.
Nyi mmepotea, mnasema mimi ndo nimepotea.
Wewe ndio umepotea Sonia.
Wapi?
Tangu upate kazi haoneka.
Siku hizi anatuepa, siku hizi hadi hatucall.
Anatuwepa.
Mimi sijawatupa, sinawaambia.
Ah, umetutupa.
Sijui ni kaa siku hizi wanakujenga kivyako.
Ai, wapi, wapi?
Siku hizi umejaajaa.
Ai, wapi? Mimi niko tu sawa.
Baidha kwanza nikuulize, msichana wako ulikuwa?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mamako mzazi.
Sonia amka, Sonia, Sonia. Sonia amka, Sonia. Sonia amka tukwambie Sonia basi.
Sonia.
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 Sonia. Maje tumemwambia story ya mama yake.
Story ya
Na mbona mmemwambia hivyo mkamwambia?
Hatukuwa tunajua.
We, ni nini nafanya? Acha kumuita hivyo na hakuna kitu mnamfanyia.
Mwambie hiyo story ya mkoro wake.
Sasa imagine tumemwambia stori za mokoro wake.
Mokoro wake amefanya nini?
Vile alipaa.
Alikuwa sisi mnaambia mtu mwenye mamake amekufa sasa hivi.
Ya, hatukuwa tunajua.
Wewe mtu hizo slippers.
Sonia.
We, mweke chini straight kwanza, mweke chini straight.
Sonia.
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 Ni nini inaendelea hapa?
Sonia. Aya, kwani wewe pia unamjua? Hata mimi mpita njia nimekuja nikampata ameanguka hapa hivi chini, you know.
Namjua. I know her. Yeah, I know her.
Hebu unaweza pigia watu wake wa ukoo kitu kama hiyo.
Guys, hebu pigia. Sonia, Sonia, just wake up.
Hebu
Sonia, amka. Sonia, Sonia, Sonia.
fanya shughuli
Sonia. Pigia na simu haraka.
Can you imagine?
Guys, time.
The guy that day nimempata kwa sokoni ameanguka.
Sonia. Sonia, Sonia.
Hebu muinue kidogo. Muinue.
Roho yangu ashaniweza, Sonia na ananitosha, mwenzenu mimi ananitosha, Sonia ashaniweza, roho yangu ashaniweza, Sonia na ananitosha, mwenzenu mimi ananitosha, Sonia basi ni wewe tu, ni wewe tu, Sonia basi ni wewe tu.
Asante kwa kutuletea mfanyikazi wetu. Kwani nini imetokea?
Okay, nimepata huko soko kama ameanguka, so sijui nini imehappen.
Kwani Kiporo alikuwa wapi Kiporo? Si mlikuwa mfaa muende pamoja. Kiporo! Kiporo! We Kiporo!
Yes, kamkubwa kameniita.
Nikuulize swali Kiporo.
Kaulize baba.
Mbona upendi kumpeleka mwenzako soko?
Kanapelekwa wapi soko?
Soko.
Soko mi. Aka kanafanya kazi ndani, mimi nafanya kazi nje. Vipi baba tena?
Si mnaongozana?
Hapo sasa kama damu kalikataza, lakini kwani shida kako wapi?
Sina huyo amekuja ameanguka sijui amefanya nini huko.
Njaa hiyo baba, inaweza kuwa njaa.
Njaa. Kwani hapa ndani hapiki?
Kama njaa.
Kwani kila siku wewe ukuli?
Na.
Umekula umekula? Basi ni hiyo njaa.
Sawa tena nilikuwa na kakazi hivi na kabadamu. Wacha nikamalizie nikaongea na madamu kama Sebastian vipi?
Kiporo, acha kujitetea na mimi. Unanitia nini? Umeacha mwenzako ameenda soko, hebu ona hali yake.
Kamezidiwa tena.
Sasa wewe ndio inabidi mbebe, mpeleke Wewe.
Chumbani kwangu. Haina shida. No problem.
Osi.
Hospitali. Acha na kamekufa hohehahe. Kame kui kui kui, yani kamekufa kui kui kui.
Kwani unataka kufa kivipi? Kivipi?
No problem. Wacha nichape.
Kwani amekuwa
Okay. As for me nimemleta, so I need to go. Nilikuwa na lot ya kufanya home.
kwani ukuja muona baby baby?
Tunaenda wote.
Hmm?
Tunaenda wote.
Wow, osi. Sawa. Mimi naweza enda.
Bro, si umpeleke huyo OC.
Si tunaweza pia mimi sinaweza ngoja.
Nifike hapa. We mpeleke OC nakuja.
Ai, kwani si Kiporo yuko hapo?
Nakuja, mpeleke OC.
Kiporo yuko hapa, si tunaenda wote huko.
Sasa wewe unajua Kiporo, unajua Kiporo vizuri.
Si pia mimi napeleka shemeji, pia mimi napeleka shemeji.
Wewe fanya, wewe mpeleke OC, mimi nakuja.
Pesa basi.
Nakutumia.
Oh. Akaunti ile ile.
Naenda na huyu. Ana anacheza nini?
Wewe nimesikia makelele makelele mkiongea, kuna nini inaendelea?
Si ni huyu mfanyakazi usio ameenda soko. Afale Kiporo ampeleke, amemwacha akaenda peke yake. Sasa ameenda kuanguka huko, sasa hii amezidiwa ni mgonjwa. Sijui ana ugonjwa wa nini.
Na nini imemfanya mpaka akaanguka?
Sijui.
Mama, nini imekufanya mpaka ukaanguka huko? Sasa ni vitu gani tena?
Hebu tumpeleke hosi.
Itabidi aende hospitali.
Ama aitwe daktari.
Ama tumwitie daktari akuja muangalie.
Itabidi.
Ah, mimi na prefer tu tuende naye hospitali. Ataenda hospitali.
Lakini sasa hospitali sasa hii huoni pia saa pia zinaenda.
Unajua mambo ya wasichana tena, sijui amepatwa na nini huko, sijui ameshtuka nini. Eh? Sio tukingoja ngoja hapa mtoto wenyewe aanze kutuletea vitu zingine. Juu kama angekuwa anaweza ongea angetuambia ni nini imehappen huko kwa soko kwenye alikuwa ameenda. Mpeleke hospitali. Juu hatujui ni kitu gani imehappen kwa soko.
Hospitali yao. Sio mwenyewe mama si unajua hospitali ziko mbali.
Ziko mbali kwani hatuwezi chukua gari tukampeleka? Unasema nini wewe?
Basi
Ziko mbali sasa huyu utamfanya alale tu hivi bila kuna nini? Unajua nini inaendelea?
acha request Uber basi kuje mbebe.
Eh.
Sahi sahi.
Lazima aende, kwani driver ameenda wapi leo?
Driver.
Ako off leo basi piga hata kama ni nani ni taxi.
Leo si ni off yake. Simpe ulimpea
Ita taxi, huyu ni mtoto wenyewe bwana. Hatuwezi mfanya kae hivi alale tu hapa hivi.
lakini si kuna yule huyu jirani hapa sasa kuna
Hatutaki mambo na jirani. Hii ni mambo yetu ya familia. Ita taxi, kuna Uber. Hatuwezi ongea mambo na jirani, tuende kuomba gari kwa jirani.
sawa.
Hmm? Ita hata kama ni Uber. Kama driver yuko ita Uber, tumpeleke hospitali.
Hatuwezi muacha hivi alale hivi mpaka kesho.
Hapa inaonyesha yuko karibu but anakuja.
Pigia Uber basi akuje. Tafuta hata kama ni Uber ikuje imchukue tuende naye hospitali. Hatuwezi muacha alale hivi hapa. Kiporo! Ako kwa gate kweli. Kiporo! Kiporo we!
Yes, my name.
Ah, kwani unaitwa mara ngapi?
Mama nakuja.
Hebu kuja.
Ndiyo mama. Niingie chooni nije.
Nimekwambia uje.
Aja. Yes, kama damu.
Ni nini imehappen na huyu mtoto wenyewe? Ah, ah, usiangalie ni wewe nakuongelesha. Ni nini imehappen na huyu mtoto wenyewe?
Kalitoka.
Ametoka kaenda wapi?
Kakaenda huko.
Nilikwambia huyu msichana huku bado ni mgeni. Unamwacha anaenda kwa soko peke yake. Huwezi hata kumsindikiza. Unafunga gate alafu unampeleka hata kwa soko. Eh?
Kwanza alikuwa yuko kwa gate huyu. Alikuwa ametoka.
Ulikuwa kwa gate kweli?
Ni hapo getini tena.
Hapana, hapana.
Hapana, wewe uko na mambo mingi sana wewe. Ndio huwa nateta na wewe mimi kila siku. Nilikwambia huyu msichana bado ni mgeni. Usimwache peke yake aende soko.
Nilikuwa nataka.
Sasa sijui imemfanyikia nini sasa. Itabidi tumbebe tumpeleke hospitali.
Nzito hilo mama.
Hata kama ni mzito, kwani wewe haukuli? Si wewe ni mzito na unakula kwa sababu yake anakupikia.
Ndio.
Itabidi tumpeleke hospitali. Tumeitisha Uber. Acha Uber ifike tuende naye hospitali.
Pia mimi naenda.
Tunasikia driver hayuko.
Pia mimi naenda.
Itabidi unaona tukifika huko mimi naweza mbeba huyu.
Nilisomea udriver mimi.
Itabidi uende na kina nani na kina Sebastian na kina nani muende mkambebe huko kwa hospitali.
Tukapeleke kwa hospitali.
Eh.
Haya.
Nasikia driver ameenda off. Si saa hii, ngojea.
Sawa, twende.
Nimesema yani ukiambiwa tu ni mambo na kubeba wasichana wewe unaenda kumbeba tayari kwa sababu umeambiwa ni mgonjwa, msichana ni mgonjwa.
Nimewacha.
Nimekwambia gari ikifika nitakwambia tumbebe tumpeleke hospitali. Rudi kwa gate, nitakuita tena kama gari itakuwa imefika. Sawa sawa.
Na kuna wewe visichana vyako vya huko barabarani hivyo.
Na ukuwe makini.
Hivyo visichana vyako hivyo.
Eh, ukuwe makini juu ni kama alikuwa ameenda kutembea huyu.
Hey. Haya.
Alafu kwa madamu.
Usitoke hapa kama shindano.
Ni nini na tena? Ni nini nataka kuongea?
Nilikuwa na kaswali.
Swali gani?
Kama damu unajua hii ni mwezi wa 10, mwezi wa 11 hapo madamu.
Mm. Mm.
Madamu nakumbuka mwisho kunilipa ilikuwa Januari.
Wacha uongo.
Madamu Januari.
Nilikutumia pesa wewe.
Laini ilipotea, simu ikaibiwa. Madamu
Oh, kwa hivyo pesa zako zikaenda na gaidi mwenye aliiba simu.
hivyo kama damu.
Sasa unataka nifanye nini?
Nda hata kabangi tu.
Oh, kwa hivyo unavuta bangi ndio unalinda kwa geti yangu, si ndio?
Ndio hapo naona skanka, yani naona vitu vyote ngongo ngongo, nobody nobody ngang. Madamu nilikuwa nimevuta bangi naona.
Sasa unatakaje?
Ya bangi tu shilingi 10.
Shilingi 10. Mimi niko na 5 bob.
Chana ushamba wako wewe mama Zuchu tu.
Nitakupatia mshahara, kuna shida.
Kweli?
Mimi sina shida na wewe. Mshahara wako nitakupatia, hizo zenye zimeibiwa pia nitakupatia. Lakini hata acha mwanzo tuanze shughulikia msichana.
Ah?
Sawa sawa.
Oh, wacha kufe wakufa.
Uber ikikuja wewe kukufa ndio unakuona, si ndio?
Ah, si hivyo basi. Pole, lakini maiti wazike maiti.
Acha mwanzo tushughulikie msichana.
Sawa.
Sasa nimewaita hapa. Nataka tuongee. Na huyu amekuja na nani?
Ameletwa na mimi mama.
Kwani unajua ameitwa na nani?
Sawa sawa sawa. Sawa.
Kipenzi kipenzi.
Nataka niwaambie baba yenu yuko karibu kukuja. Anaweza kuja wiki hii ama wiki ijayo. Nawaomba tafadhali. Akifika kuna meeting tutaongea. Nataka nijue mwelekeo wake ni gani. Anafikiria nini kutuhusu. Sawa sawa. Baada ya hapo tutaona venye tutafanya. Sawa sawa. Na mimi sitaki mtu amekuja, baba yenu amekuja, nyinyi mmeanza kuongea vitu zingine, huyu leo namuita, anakusema nakuja, na huyu ameenda, huyu anaingia ile tabia yenu yenye huyu anaenda na huyu niko busy, hiyo sitaki. Nataka akifika tu hapa, tukishamaliza na yeye akipumzika, tunaweka mkutano na yeye, tuongee na yeye. Sawa sawa. So anaweza kuja kama wiki hii ama wiki ijayo. Hapo siku akirudi ndio tutaona venye tutaongea. Juu kuna vitu nataka nianze kuvipangilia sasa. Unaona huyu ako karibu namaliza shule na wewe naona pia kazi yako haiko mbaya vile. Kuna meeting zenye tunataka tuongee kwa familia, kama familia. Acha tu baba yenu akifika tutajua venye tutaongea. Nijue venye mali zangu mtazifanyaje, nijue venye mtu ataenda kwa hiyo atashikilia upande gani, nijue kampuni itaenda na nani, hivyo. Huyo baba yenu atakapofika. Sawa sawa. So tumuombee tu afike salama and then tutajua venye tutafanya. Alafu Sebastian, huyu msichana ni wewe ndio umemleta?
Mam ni mimi.
Umemleta kwa nia gani?
Yeah. Si huyu ndio my wife to be mom. Si nilishamuintroduce.
Wako wewe to be.
Yeah.
Wako wewe to be. Huyu msichana unajua ndo anafanya mpaka Tamara hapatikani kwa hii nyumba siku hizi.
Hata huyo Tamara ni hata mimi ndio simtaki, hata asikuje.
Kwa hivyo sasa uamuzi wako ni huo umeamua. Nilikwambia hakuna siku Yenye nitakubali mtu tu hivi hivi achukue urithi wangu ati kwa sababu ni mapenzi. Unasikia?
Sasa
Unasikia? Nikiongea unanyamaza, unasikia? Nilikwambia huyu msichana sitakubaliana na yeye kukaa na wewe hati kwa sababu akuwe mke wako. Nilikwambia hapa mwenye anaingia kwa hii nyumba ni Tamara. Pia upende usipende.
Si tulishamaliza
Sitaki mtu achukue type ingine yenye haiko. Ni sawa sawa? Nilikwambia hapa ni Tamara. Hapa ni Tamara. Uamuzi wako huo ni wako.
Simama kwa kitu tumesha discuss kitu tukamaliza.
Sasa kama nimepanga mikakati yote na Tamara mpaka najua venye hii nyumba itawe, venye atarun kampuni, venye atatembea kwa hii nyumba. Leo hii unataka kunibadilishia tena mambo mengine?
Sasa hata mimi siwezi toka tu mahali nimetoka nikuje nitulie na amani, nitulie tu.
Ndio utulie, lakini sio tunanituliza kama umeniletea huyu msichana.
Sasa sinampenda.
Unatulia aje? Kwa nyumba yangu.
Sinampenda.
Alikuwa ametaka sana mtoto wake akuje kwa boma yetu. Sasa huwezi nifanya hati mimi ni cancel mambo yangu na watu wangu kwa sababu ya huyu msichana. Mwenye sijui ulimpata wapi? Eh?
Urafiki yenu na mama ya huyo msichana hiyo ni yenu.
Mm-mm. Urafiki yangu na mimi na mtoto wangu ni mimi na mtoto wangu ndo nitampangia chenye mimi nitataka. Sawa sawa? Siwezi run kampuni mara mbili. Huyu msichana sijui kama amekuja kukukula, sijui kama amekuja hapa kuokota tu pesa aende nazo kwao, mimi sielewi. Ni nini unanifanyia? Ni nini unataka kunionyesha wewe?
Mama, mimi nampenda na nampenda na sitajirudia tena.
Mpende, mpende kama uko kwako, si hapa kwangu. Sawa sawa?
Si nitatoka.
Eh. Tutaona. Si nitaweka meeting hiyo hiyo baba yenu akikuja. Utaona kati ya mimi na wewe ni nani mwenye atatoka kwa hii nyumba. Na ukitoka utoke peke yako, usinistopishe, usinikatizie maneno.
Mimi niko na swali.
Sawa sawa, mimi ndo nasema. Wewe kama utatoka, utoke ukiwa venye uko. Utoke tu na nguo zako, sitakukataza nguo zako zenye umechukua. Lakini nakwambia baba yenu akikuja hapa ndio nitakalisha kikao, nijue ni Tamara ama ni huyu. Sawa sawa. Sitakubali mtu hapa akuje kunani kuchukua mali yenye nimetafuta hati kwa sababu ya mapenzi. Huyu unamwona kuna mapenzi ya kweli ama amekuja hapa kupora na kupeleka kwao? Tamara kwa uziko.
Na Tamara ndiye ako na mapenzi ya kweli.
Yes, ako na mapenzi ya kweli, kwa sababu yule ni mtu mwenye kwao hana shida ya kuchukua pesa na kupeleka. Mimi sitaki mtu mwenye utanionea hapa anakuja yeye ni wa kuomba pesa na kupeleka kwao. Hapana, hiyo sitakubali. Acha babako akuje, hiyo ndio siku ndio tutaamua kama ni Tamara ama ni huyu. Na kama umeamua kutoka na huyu msichana, utoke na huyu msichana venye uko hivyo. Sebastian, hautanikula akili. Mimi nakuona ni kama wewe ndio mkubwa uko na akili, kumbe hata imepungua. Utawaje mtu mwenye hakuna, uache mtu mwenye ako nayo hati kwa sababu ya mapenzi? Nimekwambia ukitoka hapo, babako akikuja, utatoka hapo venye uko hivyo na nguo zako. Kampuni yangu baba utaniachia, unasikia? Kampuni yangu utaniachia. Utaenda kuanza maisha na huyu mtu wako huko, kama utauza makaa, kama utaenda kuuza kuku, hiyo ni maisha yako sasa. Lakini mimi nimesema na hivyo ndio nimesema. Sebastian, hutanikula akili. Unanionyesha nini kwa mdogo wako? Hizo nywele mwanzo utanyoa, ufanane na mwenzako. Kama ni hiyo nywele ndio inakusumbua utanyoa. Mimi sitaki mambo na rasta hapa kwangu. Sawa sawa? Hiyo nywele utanyoa. Uangalie mwenzako venye amenyoa nywele yako. Umekuwa mtu mwenye ako na heshima.
Mama.
Yes, ni nini?
Kwani mbona unamuingilia sana?
Ndio nimeongea. Sitaki mambo ya upuzi.
Mimi nilikuwa na swali tu, kwa swali tu moja.
Uliza, uliza, nataka nikusikie.
Kwani mtu kupenda na lazimishwa?
Eh, hata wewe nakulazimisha.
Si mtu huchagua. Ai, mimi siwezi kulazimisha.
Nakwambia, na kama hutaki kulazimishwa pia wewe utaenda. Yenye nataka nikupatie,
Kwa sababu acha kwambie mama, kwa sababu huyo mtu mwenye unamchagua hujui alikosana nini.
nimesema ni Tamara.
Tamara, wewe unamjua venye yuko?
Namjua kwa sababu anakuja hapa na naenda kwao na najua mama yake, najua wazazi wake.
Unajua tabia zake. Kujua wazazi wake si shida.
Yes.
Unamjua tabia zake.
Namjua.
Yaani unasema ulimwa kuanzia utoto mpaka venye yuko.
Nilimjua kwa sababu mama yake na wazazi wake wote wawili walinijua na namjua kabla hajazaliwa Tamara.
Lakini tabia uchange.
Tabia zitachange ikiwa na Sebastian.
Tabia uchange mama. Usilazimishe mtu kupenda. Usilazimishe
Nimekwambia tabia zitachange akiwa na Sebastian hapa kwangu.
kitu. Mimi sasa hivi venye niko sasa hii, mimi naweza kuja change kakuwa mwizi kama hujui.
Si utapigwa risasi ukufe.
Ukufa ni sawa, nitakufa but naweza change.
Eh? Utapigwa risasi na ukufe. Kama hiyo ndio kitu yenye mnataka kujitoa hapa, ati kwa sababu hatutaki kuchaguliwa mabibi, tunaenda kuchange. Utachange upigwe risasi na ukufia huko.
Au hivi tuseme wewe ulichaguliwa mume, ulichaguliwa mume.
Eh, ndio maana unaona mwanamume mwingine mwenye ako hapa si baba yako mwenye amekuzaa. Sawa sawa? Kwa sababu kama ni tabia zenye baba yenu alifanya zikamuondoa hapa, ndio maana nikaleta huyu mwenye anakuja ama huyu mwenye anaishi na yeye. Hata nyinyi mambo ni hiyo hiyo. Siwezi kubaliana na kampuni. Hata huyo baba yenu aliniacha na alinipata kama niko na kampuni yangu. Na huyu mwanaume mwenye namuona hapa si baba yenu, na huyo ndo naishi na yeye.
Kama hii ndio tabia hii, afadhali tuende kwa baba yetu. Ama semaje bro?
Eh, tafuteni baba yenu kama mnamjua, endeni kama mnamjua, na mtu asiniombe hata chochote.
Afadhali tu tuende tu huko.
Nenda tu, kustruggle si shida.
Tafuteni baba yenu kwenye yako basi muende.
Tutaenda.
Kawe kanafanya kakazi. Sasa mama, kuna kitu nakuambia. Eh, mimi nimesikia. Yaani nimeambiwa kale kamkubwa kanakuja. Bwanake anakuja. Wewe ushamuona kweli yule baba? Kaka kamzee fulani hivi karefu hivi kembamba hivi. Umekaona kweli? Picha hivi. Da. Sasa unajua mimi sometimes nashangaanga. Nashindwa kukaelewa kale ka jamaa. Kalioa ama kaliolewa? Maana haka kama madamu unakakaona haka. Yule madamu mzee yule. Usikaone vile kana miaka.
Sasa nikuulize Kiporo. Wewe hukufanya kazi ama uchunguze mambo ya watu?
Nakwambia ama unasema wewe na ushobo ni unataka kujua muende kujua. Sasa nakwambia yule jamaa ni kaako. Akuje huko akutongoza ingie boxi. Hey, baba we. Hey, wacha.
Eh,
Eh, yani yule mama unavyomuona vile ana akili. Alioa, aliolewa, akaacha, amua kuoa sasa. Alafu kuna Sebastian huyu kijana huyu, nimesikia ati si mtoto wake. Eh?
Kiporo.
Huyu ukiangalia ile midefu midefu ifanani hata ya huyu. Eh, hafanani baba.
Jamani Kiporo. Sasa nikuulize tu kitu kimoja Kiporo.
Uliza.
Sio wakaa getini huko.
Eh, nakajeti.
Aya mambo hapa ndani yanakuhusu kweli?
Nitajuaje CCTV zipo? CCTV zipo. Yaani mimi ndo naangalia. Da.
Hawakukosea akisema kwa kuta pia zina masikio.
Nini?
Kaka, mimi sijasema sijakutu.
Umesema nini wewe? Unanitukana. Mimi Bolingo na Ngai. Eh, tumefikishana hapo. Nakupa umbea unasema Bolingo na Ngai kweli?
Sasa Kiporo. Acha tunakuacha.
Wewe jua kwa hii nyumba yule mama alioa. Si ati aliolewa, alioa. Alafu jamaa akikuja huku anapenda kuangalia makalio. Wewe jipitishe pitishe tu hapo atakuangalia hivi. Anapenda kalio huyo. Alafu kama sijakwambia kitu kimoja, yule jamaa ni ngei.
Ah, Kiporo jamani.
Eh, pindindi yule jamaa.
Yupi sasa huyo?
Ngei.
Bwana ama mtoto?
Bwana tunazungumzia bwana.
Sasa bwana akaa ni gay, angeoa.
Pindindi ashanishika kalio. Ah, hey. Nisema sema vipi nikampiga konzi hivi.
For sure ulikuja mwibia.
Usinione hivi narusha mimi. Ah, narusha baba.
Kiporo venye umeisha hivyo, warusha kitu kweli wewe.
Sasa kanapita hivi mimi napita hivi. Kiporo vipi? Ah.
Ah.
Nilimwekea hii, nikampangia pale taekwondo. Akasema, "Ah, nitakuwa na kuongeza mshahara." Ndio maana naona naongezwa mshahara.
Ongeza mshahara.
Mm.
Sijali kusi ukilalamika kuja lipo.
Ah, okonyo. Unajua.
Kiporo.
Kwenda huko.